Cha kwanza, jopo la wanasheria wa klabu ya Yanga wameshapeleka maombi mahakamani kuomba kuongezewa muda wa kuomba kufanya mapitio ya kesi. Sisi kama klabu hatukuwa tunajua kinachoendelea na muda wa kukata rufaa au kuomba mapitio umeshapita. Kwa hiyo maombi hayo yashapelekwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na muda wote kuanzia kesho tutaitwa kusikiliza, na tuna imani mahakama itatendea haki, itatuongezea muda kwa sababu hatukuwa tumeshirikishwa. Jambo la pili ambalo tutafanya baada ya kuwa tumeongezewa muda, klabu itapeleka maombi ya kufanya mapitio upya ya hiyo kesi, kwa sababu kama nilivyowaambia hapo awali, sisi kama klabu hatukuwa tumeshiriki na hao watu waliohusika hawakuwa na hadhi au na uhalali wowote wa kisheria kufanya walichokifanya, na cha mwisho pia hawakuwa hata waliweza kufanya kesi hiyo kwa kufanya forgery, kitu ambacho ni kinyume na sheria za nchi na ni kosa la jinai, kwa kuweza kujiimpersonate, ukafoji sahihi za viongozi wakubwa wa club kwenda kudai kwamba wao wamekutuma wawakilishe, kumbe hawajafanya hivyo. Kwa hiyo kwa ground hizo tutapeleka maombi ya kufanya marejeo, na tuna imani mahakama itatenda haki, itasikiliza hoja zetu kwa sababu ni za msingi na itatupatia haki. Cha tatu, klabu ambacho itafanya, itapeleka maombi ya kuzuia utekelezaji wa hii hukumu ambayo wameiomba mahakama ya Kisutu iwasaidie kuondoa uongozi mzima wa klabu ya Yanga na wao wakabidhiwe timu na ofisi za fedha waweze kuiendesha timu. Kwa hiyo kwa sababu hili swala sio swala la kipropaganda, ni swala la kisheria, basi na sisi tutapeleka maombi rasmi ya kisheria ya kuzuia utekelezaji wa hukumu hii kwa maana ya stay of execution. Jambo la nne ambalo klabu imefanya, tayari tumeshawasiliana na mama yetu, kiongozi wetu, kipenzi cha wanayanga, Mama Fatuma Karume, na mzee wetu Mzee Jabri Katundu, ili kusudi waweze kushirikiana na uongozi wa Yanga kuweza kufungua kesi ya jinai kwa kugushi sahihi zao kinyume na matakwa yao, na wao bila kufahamu kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo umeelewa ndugu yangu Ali, hii ni moja ya kitu ambacho klabu ya Yanga tumejizatiti kufanya kabisa, kwa sababu hiki si kitu kizuri kwa jamii yetu. Na jambo la mwisho ni kwamba wahusika wote watakaogundulika kuwa nyuma ya hawa mabwana wanaotumika kuvuruga amani ya klabu ya Yanga, uongozi wa klabu ya Yanga chini ya Engineer Hersi Al Saidi umeelekeza kwamba baada ya uchunguzi kuwa umefanyika tukaweza kuwabaini hawa watu, basi sisi hatuna cha kufanya zaidi ya kuwapeleka kwenye mkutano mkuu wa wanachama kama watakuwa ni wanachama halali, na wanachama waweze kuchukua hatua stahiki. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi na mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, nipende kuwatoa wasiwasi kwamba hili jambo lipo sehemu salama, na jopo la mawakili wa klabu ya Yanga unafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunarekebisha hii sintofahamu, na tuna uhakika kuja kufika wiki ijayo ili swala litakuwa limeshaisha na haki itakuwa imeshatendeka.